Asubuhi yako inatakiwa iamuriwe. Usipoiamuru au usipoisemesha kwa amri, kuna atakayekuwahi kuisemesha. Kuna wanaojua katika ulimwengu wa roho kwamba asubuhi zinatakiwa kusemeshwa. Wewe usiposemesha atakuwahi. Lakini pia asingemuuliza kwamba je, umeiamuru, bila kumpa uwezo na mamlaka. Na sisi tunapata mamlaka hiyo ndani ya Kristo Yesu. Yesu anamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmos, anamwambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ile sentensi imezungumza vitu viwili kwa wakati mmoja. Maana yake yeye ndiye anayemiliki na ana mamlaka na ana uwezo juu ya nyakati. Tunapookoka tunaishi ndani yake. Maandiko yanatuambia tunaketi pamoja naye, tumepewa mamlaka juu ya mifumo. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Waefeso, tumeketi juu sana kuliko falme na usultani na enzi na kila jina litajwalo sasa na katika ulimwengu ujao. Ana mamlaka juu ya mifumo. Lakini Ufunuo 1 mstari ule wa 8 inatuambia juu ya mamlaka tuliyopewa juu ya nyakati, ili tuweze kuamuru kile kilichoko ndani ya nyakati, kilichoamuriwa, kimefundishwa kusikia amri, kiamuriwe. Ni kazi yako kutafuta kilichoko ndani ya nyakati zinazokuhusu, kile Mungu anataka ukiamuru kwa wakati huo, ujue kwamba una mamlaka ya kuweza kukiamuru